Assalamu alaikum.
Alaikum salam Alhanisa.
Geah Habibu, nimekumisije Nabirukia eh?
Mm. Yani siku nyingi. Mhm.
Ani, nipeni kaifa.
Nakwambia siku nyingi. Ah, si hatujambo, sijui wewe. Za Zanzibar.
Mimi salama.
Mambo ya Zanzibar.
Zanzibar nimechanua, Zanzibar nimelakiwa, Zanzibar nimebebwa.
Ah, akiamu.
Nashukuru, nimefurahi sana.
Aha. Ulienda harusini vile?
Harusini hisani nalipo kwa hisani.
Kweli.
Na udugu wangu wa Zanzibar.
Mm. Eh.
Pia wa kwanza anaitwa Shufaa Chame, wa pili rais wetu wa Mastreka anaitwa Rais Tamasha, rais wao, umenifahamu?
Aha. Aha. Eh. Ah. Okay. Eh.
Bila kusahau Selua Chame, bila kumsahau mwingine Tunu, wote ndo nani ile genge la Mastreka
Wote marafiki zako? Ah.
Na Nuru Kijuso
Eh. Kijuso tena?
Na Chala na mama lao anaitwa Asha Mbude, sawa.
Wacha. Ah. Mm.
Na mwingine mwanangu ndo achua na udugu wangu anafata Mbude, Sada Mbude.
Mm.
Hao basi nimefurahi sana.
Sawa.
Na mwingine Moni, Moni anaitwa huyo, Zanzibari moja hiyo, ai inaitwa gundi la Mastreka.
Mm.
Nashukuru, nimefurahi, nimeenjoy na udugu nimepata, alhamdulillah.
Sawa sawa. Kuna mtu alikuwa anaolewa?
Tuna mtoto wa kaka yetu,
Na sasa hivi maharusi mengi.
si mashangazi tumeenda kuozesha Bwanjuma.
Ah. Ah. Nasema sasa hivi maharusi mengi Ramadhani.
Sana si Ramadhani kama leo watu wamefunga kasmat riziki, ni mwezi 15.
Ah. Ah.
Sasa hapa pasu kwa pasu, nusu kwa nusu.
Mm.
Ramadhani bado siku 15, Mungu akijalia.
Ah.
Mgeni wetu mtukufu tunamngojea kwa hoe, kwa shangwe, kwa taadhima. Lakini sasa simtaji mtu na simlengi mtu.
Ndiyo.
Dunia hii asiyejua maana usimwambie maana.
Mm.
Hata utakuta mtu anaandaa karatasi ya hospitali, unaona hii na vidonda vilokubuu, una vidonda vilokubuu, mwezi wa kula mchana unakunywa kai na mapilipili manyama choma, vidonda hakuna.
Mm.
Lakini sasa hivi anaandaa, na utamkuta mtu mwingine kashamiri ana futari nne nne, kumbe kufunga afunge.
Haki ya Mungu. Lakini anapika.
Tasikia ashhadu an la ilaha illallah rabbina.
Lakini hajafunga.
Kule mjini kuna nani, kuna hoteli ziko Chobingo kule Posta, utamkuta mtu ana kanzu safi, ana tasbih ya latif ya latif, hasbuna do, huwezi ukamjua ha?
Eh, eh, eh. Kumbe hajafunga. Haki ya Mungu.
Lakini hawa najua hata Mungu pia anamfanya usanii, Mwenyezi Mungu anafanya usanii.
Eh. Ah, sio kweli.
Kuna nguzo moja inaitwa, sikiza kwa makini,
Nakusikiliza Alhanisa.
arkanu ithani ithnani, nguzo za wema ni mbili.
Eh.
Antabuda rabbaka, kama unamuona, faila takun tarahu, ukiwa wewe muoni, fa inna yaraka, yeye anakuona hata iwe uchochoroni.
Aha. Mm. Mhm. Yeye anakuona.
Sasa mtu huyo anafanya usanii.
Ah, huwezi kufanya usanii.
Hata wewe mwenye maradhi ukifunga, si ndio Mungu anakupunguzia zio dawa ya funga Nashangaa watu hawajielewi, dunia hii tunapita, alafu hawajui kwamba pepo inatafutwa duniani.
Kabisa. Eh, eh. Watu hawaelewi mambo hayo. Mm.
Pepo inafanyaje?
Inatafuta.
Inatafutwa duniani. Unatafuta hela ili ujenge, unaitafuta pepo ili kwa kufanyia watu mambo mazuri.
Mm. Ni kweli.
Na hata hapo sasa unapofanyia watu mambo mazuri, utamwona muona yule anapenda kujishaua. Sasa mtu apende utajwe kwa uzuri, hata kwa fulani yule umemuona, kesha miguu juu, hana kitu.
Mm. Mm.
Hayo ndio anayajua, hayo ndio anayafagilia.
Watu ndo wanayapenda.
Jamani, tubadilike,
Kabisa.
tumswalie Mtume. Hakila mtu kuna yake, hamna alokamilika, sawa.
Kabisa. Mm.
Lakini Mungu anasema hivi ukimjali naye atakujali. Hata wanayesamehe mara saba, yeye atasamehe mara saba 70, au sivyo?
Kabisa.
Sasa hapa inatakiwa kuombana samani, kutumiana meseji nzuri. Mwezi unakuja tuwe na kheri, tufunge kwa furaha, huyu ana futari, huyu ampe. Sasa watu wengine hujui hiyo ndo nani pepo ya duniani.
Kabisa.
Tubadilike.
Mm.
Kwa hiyo Alhanisa watu mtu anajifanya kanunua futari nne, kanzu nyeupe.
Hapa kuna ndizi nyama, Hapa kuna tambi, hapa kuna rosti ya nyama.
Eh. Eh.
Unamuona kwa hivi. Anakwambia mimi kufunga siwezi. Utaweza lini? Hakuna mtu alizaliwa kuweza.
Kweli.
Ile zinaitwa roho kubwa. Roho kubwa kama zile, hata mtu akiingia nyumba ya mtu akisikia biriani basi mpaka ale. Atatia umbea huu, arudishe huu mpaka ale.
Eh. Kwa uroho ulivyomjaa.
Roho kubwa. Lakini narudia tena, simlengi mtu, duniani yapo.
Ndiyo kweli watu wanashindwa kufunga Alhanisa.
Au nakosea? Kwa nini?
Mtu hawezi, nakwambia.
Kwa nini?
Mtu anakwambia hawezi kufunga.
Kwa nini huwezi kufunga? Kuna mtu alizaliwa kuweza?
Ndio hapo sasa.
Na ile ukitia nia tu na waitu saumu hadi anadai, Mungu anakufanyia wepesi kwa kila jambo. Kwanza anakupa riziki, wewe utashangaa. Na hawa wenzetu wafanya biashara wangejua kwamba mwezi huu wa kuchuma, basi mtu asingeweka bei kubwa katika nazi au miogo au tambi, umenifahamu?
Ndiyo.
Sadaka kuambiwa atoe tajiri, wewe unampa mtu akarizika, hey, nazi bei hii pia ushatoa sadaka. Umenifahamu?
Ndiyo.
Basi ndio hivyo nasemea mada hii kwa huyu mgeni wetu rasmi tunayemsubiri.
Ramadhani.
Sawa? Je, lakini wewe unafunga?
Ndiyo. Eh.
La ilaha illallah. Hakuna jambo zuri kama hilo.
Umeona?
Na mimi nikisema nasema hivi, shahadu an la ilaha illallah rabbi nastaghfiru nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna kafu. Gea kumbe umo.
Eh.
Basi Allahumma inna fiman adaita wa afina fiman tawallaita wa kila shari ma qadaita.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tusimamishe visimamo vyote vinavyokuja.
Eh. Amin, amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi nusuru hatima. Naomba hatima ya mwisho iwe njema.
Amin. Amin, amin.
Sawa?
Eh.
Naomba tuzikane. Na alafu nakwambia Geah, ukilisikia langu nipigie simu, alafu nitajie umemwambia mtu hivi hivi hivi, ndio mwisho wa umbea.
Umeona eh?
Ukiafuga umejenga.
Umeona eh? Ukinyamaza umeyafuga.
Sasa nakwambia habari ya dunia ya kuwa jiji alivyoliweza Mama Samia.
Eh. Ndio.
Umeona kulivyopendeza mjini mpaka Kariakoo.
Naona.
Leo ukuta ule wa shule ya Uhuru, girls school wanaweza. Watoto wa mjini wanasema girls school. Unaonekana mwanzo mpaka mwisho. Huku unaona ila ni maana kuna shule mbili pale.
Eh.
Kuna ile nini inaitwa Uhuru Mchanganyiko na Uhuru Girls.
Uhuru mchanganyiko na uhuru wasichana.
Ndio Uhuru Mchanganyiko nani?
Eh, ndio hiyo Uhuru Girls, eh. Girls School, eh, hiyo. Eh.
Haki ya Mungu, nimefurahi sana.
Eh.
Nimefurahi sana.
Naona.
Hii pilipili sasa wakati wake ndio umefika. Hii pilipili tena viazi nyama, ndizi utumbo, samaki rosti, Kwa sababu mwelekeo wa tumbo unabadilika.
Ramadhani. Eh. Ndio.
Mtu na kwa uwezi kula, basi kifaa hichi naomba unitafute. Namba yangu 0712 73 44 38. Hapo unapata Alhanisa Sleyum Wash Wash.
Wazayuni, ehe. Wabasma.
Testi ya kula hii. Hiyo daku ndo sikuelezi.
Eh, sana.
Unaweza ukala ukavimbiwa bure
Kabisa na uzuri haiumizi. Mimi napenda Alhanisa pilipili yako haiumizi, tamu.
na imekubalika. Sasa hapo tu ninachoomba mimi, sapota, sapota, sapota.
Ndio.
Inatakiwa South, inatakiwa Sweden, inatakiwa London.
Wacha.
Kama uongo watajibu katika nani?
Eh.
Watajibu.
Wanazitaka?
Wanazipenda. Sasa sijajua zinafikaje.
Okay.
Na sapota pia ya kuongezwa msingi.
Basi sawa, zitafika hizo.
Inshallah. Shaelekezwa sasa, sema nilikuwa kuna majaribu, mara huku nimefiwa, mara huku kuna harusi, nimeelekezwa habari yote na nitakwenda.
Aha.
Chupa kama hii 3000. Hii ina mbilimbi nzima na kuna ile ya kubland. Ya nani ya pilipili na saga na blender. Ile ndogo 2500, ile ya tomato 5000. Sio maafu tusahau kwamba hii ndio hela halali ya kwenda Maka kuiji.
Mtakaponipa sapota ndio nitakapopenda mbele kwa mbele. Na mnakuwa hamjatupa, mmeweka. Amali yenu mtaenda kuzikuta huko kwamba nilimfanyia Alhanisa hivi. Amali haiozi hata siku moja. Amali bishe inaitwa.
Kabisa.